Hali gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na Mwijaku DC kama DC. Mwijaku bana ameweza kuposti hapa video na anafurahia sana kwa sababu na yeye pia amemjibu Diamond Platnumz, amemjibu Simba kupitia video hizi ambazo kaposti. Jana Diamond tunafahamu aliweza kununua saa ya bei ghali, unajua vile. Sasa Mwijaku naye amesema kwamba isiwe kesi. Naye pia ameenda kununuliwa saa na mpenzi wake na kuja kurusha kijembe hapa kwa Diamond Platnumz na kumwambia kwamba mwenyewe ninayo na mimi mwenyewe najiweza bana, usinichukulie poa sana ise. Mambo ni burudani, mambo ni bulbul, mimi mwenyewe ninayo hiyo saa, mpenzi wangu kaninunulia. Unajua zile. Hebu kwanza tuangalie video kabla sijaongea mengi sana ambazo Mwijaku ameweza kuposti na akifurahia kabisa kununuliwa zawadi na mpenzi wake. Mke wake kamletea zawadi na zawadi hii Mwijaku anaifurahia sana. Hebu tuangalie video alafu tuje tuone Mwijaku aliandika nini.
Wow, what a surprise gift from my wife. A surprise gift from my wife. Oh my God. Oh my God. Asante mke wangu. Surprise gift. Oh my God. Oh my God. Asante mke wangu kwa zawadi ya masafu. Wow. Wow. Asante mke wangu. Asante mke wangu. Wow, what a nice watch. Wow. Wow, it's diamond, my God. US dollar 100,000. Asante mke wangu, umempiga hapa, nimempiga Mwambino. Wow. Jamani, jamani, hizi ndio zawadi za mke wangu alizoniletea. What a surprise Nyerere Day. What a surprise. Fananisheni saa, mnaweza kufanisha na uchafu ule. Mnaweza mkafanisha na uchafu. Asante mke wangu. Wow. Wow.
Kama kutoka kuangalia video, Mwijaku akaja kusema kwamba Mwijaku akaposti kusema kwamba wow, what a surprise from my wife jamani. Wow, what a surprise from my wife jamani. Asante sana mke wangu Alishazim kwa zawadi ya watch na mashafu. Asante mke wangu, asante sana. Swali, je, tuweke risiti na sisi ya bei hapa au mnataka nini? Kwamba na sisi tuweke risiti ya bei hapa kama ilivyofanya Diamond Platnumz, kwamba hiyo saa mnayoiona hapo ni ya pesa ndefu sana, amenunuliwa na mke wake. Anasema kwamba what a surprise jamani, from my wife jamani, asante mke wangu akamtag pale Alishazim kwa zawadi ya watch na mashafu. Asante sana mke wangu, asante sana, nashukuru. Sasa vipi, nina swali hapa, niweke risiti na nyie muweze kuona kwamba tumenunua kwa shilingi ngapi? Huyu akaja kusema baadaye, akaja kusema kwamba saa nimenunua kwa dola 100,000. Saa hiyo mnaiona nimenunua kwa dola 100,000. Alafu mashafu nimenunua kwa dola 50,000. Alafu tasbihi nimenunua kwa dola 10,000. Kwa jumla hapo ukizidisha unapata kama dola 160,000, dola 160,000, dola za Kimarekani 160,000 ndio kanunua hiyo Mwijaku. Kwa sababu ni mwendo wa kama mwendo alidanganya basi na wao au yeye naye ameamua kudanganya kwamba nimenunua hiyo saa kwa dola 100,000, mashafu nimenunua kwa dola 50,000 na tasbihi nimenunua kwa dola 10,000. Huyo ni Mwijaku. Baada ya kusema hivyo, naona hapa comments za watu zimekuwa ni nyingi, wanamshambulia, wengine wanampongeza kwamba wengine wanasema kwamba unanunua kitu na mke wako afu unakuja kutupostia sisi. Kuwa na adabu wewe. Kwa bila mwanamke usingetoboa. Kwa sababu kwamba huyo kaja kusema kwamba kaka Mwijaku kakutosha aya Simba ana lolote. Hiyo sio kiki, hiyo ni kweli kwangu. Na kuweke jamani, hiki sio Kiswahili jamani, hiki si ni kinini. Unasema kwamba that watch is $30. Unasema kwamba hiyo picha hiyo saa ni dola 30. Usitufanye sisi ni mataila. Kwa dola 30 hapo ni hela ndogo sana, hela kawaida sana. Dola 30,000 kama 60,000 na karibu 70,000. Unasema kwamba mshamba wewe, acha kuteseka sana, huwezi shindana na Rambo hata siku moja. Rambo ananunua vitu vyake OG, pumbavu wewe. Mkanunue feki na Harmonize wako, lakini hamwezi kufikia kwa Simba. Simba ni mtu mwingine. Acheni kujilinganisha na mtu aliyefanikiwa, nyie wapuzi wakubwa.
Wanasema kwamba ha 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 ha, it's watch not watch. Wanasema kwamba sasa hizo si kakuletea za watoto jamani. Kwa hiyo unakubali kununuliwa vitu na mke wako, alafu anakuletea vitu vya 5,000 5,000, alafu unafurahia. Mpuzi mkubwa wewe, wanaume tumezidi kuisha. Badala ya mwanaume kuleta zawadi kwa mkeo, unasubiri uletewe zawadi na mkeo kweli? Lakini inategemea na huenda yeye huwa anampa mara kwa mara. Kwa mwanamke pia naye ameweza kuguswa akasema kama kwa sababu nina balance, alafu mume wangu naye alikuwa na shida na kitu fulani, amekuja amebidi amnunulie na kupelekea mke wake. Ni upendo by the way, na sio kwamba labda mwanamke au kusema kwamba mwanamke labda eti ndo anamhudumia tu Mwijaku kwa kila kitu. Hapana, ni upendo tu mwanamke ameamua kushow kwa mpenzi wake. Unasema kwamba kwani hii saa yangu ni mbovu, kuna muda sinakuwa sawa na hiyo ya saa ya Diamond ya milioni 60. Nihangaike nini eti kisa nihangaike nini kutafuta saa ya bei ghali wakati hata mimi saa yangu ya shilingi 2000 inaongea ukweli? Siwezi hata siku moja. Unasema kwamba Simba ni kiboko yao Mwijaku. Simba ni kiboko yao Mwijaku. Kapewa saa ya 10,000 anaona kapewa kitu cha maana sana, wakati Chibu mtu mbadi kanunua saa ya shilingi milioni 69, kwake ni kama chai ya asubuhi tu, na Diamond hiyo hela wala afikirie wala kuumia, kwa sababu ashaganunua vitu vingi sana vya pesa ndefu kama ma Rolls Royce, ma Escalade. Kwa hiyo hiyo saa kununua milioni 69 kwake ni kama vile kawaida sana, kawaida sana. Unaweza kwamba tunajua kama unalelewa na mke wako, lakini ni bora ukajistahi ukaacha kutangaza mbele ya wanaume. Mwijaku, unalelewa na mke wako afu unakuja kujisifu mtandaoni. Kaa kwa kutulia brother, acha kuwa na shobo mdundo. Watu wakwambia Mwijaku, unapojitangaza mbele ya watu kwamba umenunuliwa sana mpenzi wako, unakaa vile unajaibisha, lakini mimi nimesema sio kujaibisha, yule ni mke wake, hawezi kuacha kupokea zawadi za mpenzi wake eti kisa anamhofia mtu fulani atamcheka, eti kisa mtu fulani ataniona iko hivi na hivi, unajua zile. Yule ni mke wake. Na ndio maana halisi ya mke na mme, upendo. Mwanamke lazima sometimes muonyeshe ushow love kwa mpenzi wako, umuonyeshe kitu, umletee zawadi, surprise kama vile. Ndio maana Mwijaku pia akafurahia, anasema what a surprise. Anasema kwamba kumbe kelele zote unalelewa. Pole sana, shemeji yetu anakupenda sio poa. Anasema kwamba da, wewe Diamond akusamee bure. Mimi nahisi kichwa chako 50, kichwani 50 lasi kumbe. Mimi nahisi kichwani 50 50 lasi kumbe. Kiswahili jamani, hiki si ni Kichina. Wanasema kwamba it's not gift, sio gift, ni gift. Ila Mwijaku bana unachekesha sana brother. Wanasema kwamba hivi wewe unatuchukuliaje sisi wa Tanzania? Hizo hela mke wako angekuwa nazo, unafikiri ungekuwa unahangaika pale Clouds na Mike? Acha upuzi wewe. Ungekuwa na pesa za kuweza kununua saa ya dola 100,000, basi usingekuwa hapo Clouds. That's your point. Unajua ni pesa nyingi sana hiyo, pesa nyingi sana. Dola 100,000 alafu dola 50,000, dola 10,000. Ukizidisha hapo kufanya summation kama dola 160,000, pesa nyingi sana kikweli. Unasema kwamba huyu mbona anajishekesha sana kwa kweli, anazingua mno bro. Tania na mengine ila sio kitabu cha Mungu Qur'ani. Kuna muda uwe unatizama mambo ya kutafutia kiki brother. Hicho kitabu kitukufu kiache kabisa. Kwani saa kusema kwamba alafu kwani saa gani ya dola 100,000? Usitufanye sisi mazuzu brother. Unasema kwamba vaa likansa. Eti vaa saa yako ya kusababishia kansa, acha upumbavu. Hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui una maoni gani, basi weka comment yako sisi tutapita nao. Lakini kama ndo mara ya kwanza tumia channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye tena.